Mlango ambao umefungwa maishani mwako, jioni ya leo tutaufungua katika jina la Yesu. Tutaufungua katika jina la Yesu. Usinisumbue kwa sababu sasa mlango umekuja kufanya nini? Umefunga. Huyo ni mzee amelala na watoto wake, anaambia yule mtu anabisha ya kwamba saa hii nimepumzika masani ya usiku, usinisumbue. Nimeshalala, mlango nimeshafunga. Lakini nataka nikwambie, kama walifunga miaka 7 ilipita, walifunga miaka 10 ilipita ya ndoa yako, ya kazi ya mikono yako, ya huduma yako, ya maisha yako, leo tunafungua. Leo tunafungua. Leo tunafungua katika jina la Yesu. Huo mlango utafunguka. Utafunguka. Umesimama tu mara moja. Umesimama nini? Umeshasoma, umeona nimeshahubiri. Nimeshahubiri kile umesoma. Huyo ni mzee amelala kwa nyumba, kichwa ngumu kweli huyo, na watoto wake. Ni Yesu anapeana hiyo story. Nasema unabisha, unabisha. Umewahi kuona unaomba jambo na litendeki? Unaomba siku nyingi jambo moja. Kuna mapepo yana vichwa ngumu. Kuna vifuli ambavyo vingine vinahitaji kubisha mara nyingi. Utumie mara nyingi, utumie mbinu mara nyingi. Hata wengine inabidi upasue ukate ndio ifunguke, kama ile tulikata hapa juzi. Tangu tukate huyo mtu alienda wapi? Ule tulitoa pete ya ndoa hapa. Alienda wapi? Sijai muona tena. Yohana 20:19. John chapter 20 verse 19. They want to control one's life, the life of people. It is very, very powerful. Lakini tutaitisha moto. Kila minyororo iliyofungwa itafunguka, itakatika. Walichukua Petro wakamweka wapi? Ndani ya gereza. Maandiko yanasema wakamfunga mikatale. Lakini kanisa likawa linaomba Mungu. Jioni ya leo amua tu kila ambacho kilinifunga. Tunapomaliza mwezi huu na mwaka huu unapoanza hivi, sitaenda kuharibu muda wangu tena. Nataka Mungu anayeonekania hawa watu wanaoongea kila mahali. Bwana, kuja kwangu na mimi unionekanie. Nimechoka na hizi tabu miaka yote. Hatuabudu Mungu kipofu Bwana, hatuabudu Mungu kiziwi. Mungu anasikia na anaona, na shida yako ataiona. Nisomee ile andiko haraka haraka.
That Sunday evening, the disciples were meeting behind locked doors
They were meeting behind locked doors because they were afraid of the Jews.
because they were afraid of the Jewish leaders.
Walikutana upande wa nyuma, milango ikiwa imefungwa kwa sababu wameogopa nini? Wayahudi. Unaweza kaa miaka mingi ukimtafuta Mungu, lakini milango yako imefungwa na maadui. Wayahudi walikuwa kinyume na hao wanafunzi, milango yao ikawa imefungwa, waliabudu wakiwa nje. Lakini masaa imefika, mwambie jirani, utaabudu ukiwa ndani. Utaabudu, utaingia kwa nyumba yako, utaingia kwa hiyo gari yako, utaingia kwa hiyo ndoa yako, utaingia. Hautafungiwa nje. Hautafungiwa nje. Watu hufunga vitu kwa ajili ya wateule. Milango hufungwa kwa ajili ya wateule. Hallelujah. So hizi zote nawafundisha, milango hufungwa kwa ajili ya wateule. Joshua chapter 6 mlango wa 6. Yoshua mlango wa 6. Yoshua mlango wa 6 mstari wa kwanza.
Now the gates of Jericho were tightly shut,
The gates of Jericho were tightly shut
because the people were afraid of the Israelites.
kwa sababu watu walikuwa wameogopa. Hebu soma ya pili, mstari wa pili.
No one was allowed to go out or in.
Hakuna mwenye alienda nje.
But the Lord said to Joshua, I have given you Jericho, its kings, and all its strong warriors.
Lakini Bwana akasema nimekupa Yeriko. Asante. Asante. Mpigie Yesu makofi. Mpigie Yesu makofi. Vitu Ambavyo ni vyako na vimefungwa miaka mingi, leo jioni tutavifungua kwa neno la Yesu na neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema ndio. Maandiko inasema ilikuwa imefungwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Hakuna mtu aliyetoka na hakuna mtu aliyeingia. Lakini ilifika masaa Bwana akamwambia Yoshua, nimekupatia, japo kwa wamefunga, lakini nimekupatia, ni yako. Ni yako. Natabiria mtu hapa, unalala kwa nyumba ya mtu mwingine, yako mtu mwingine analala ndani. Yaani umefungiwa nyumba yako nzuri, unalala kwa nyumba za matope. Unafungiwa ndoa yako, mtu mwingine ako ndani ya hiyo ndoa. Umefungiwa kazi yako, mtu mwingine amekaa kwa hiyo ofisi. Jioni ya leo, pokea ujasiri. Pokea ujasiri. Mwaka unapoanza, ingia, ingia. Naangusha ukuta ambao umefunga milango. Naangusha ukuta, naangusha ukuta, naangusha ukuta kwa jina la Yesu. Hey! Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Umekaa nje tu. Umekaa tu nje kwa sababu milango imefungwa. Lakini sauti inakwambia hii nyumba ni yako. Sauti inakwambia hii maisha ndio inafaa kuishi. Utakuja kuishi kama umezeeka. Ah, sitaki kupenda pesa. Utapenda kama umeisha. Wajeni kusema mpende pesa, pendeni pesa. Pendeni pesa, tafuteni mafuta juu yenu na tabia fulani ndani yako, ili pesa ikiingia haitakupotosha. Itabaki kukutumikia. Mtu wa Mungu asema amina. Maandiko yanasema katika Act chapter 5:23. 5:23. Matendo ya Mitume 5:23. Hii yote nawaonyesha ni watu walikuwa wanafunga, milango inafungwa, maeneo zinafungwa, wengine wanaabudia nje. Hii inakuonyesha kuna vifunguo na kuna milango. Nami nitawapa funguo za uzima, za ufalme wa Mungu. Tawapa funguo. Kuna funguo. There are keys. We have keys. And I pray that today, take one key. Hata kama utachukua zote, chukua moja.